Yesu ndio anaachilia vipawa na kibali, ambao nuru katika Yohana 1:9, nuru anazungumziwa ni nani? Ni nani? Ni nani? Ambaye ndiye anamtia nuru kila. Sikia sasa nikwambie sasa. Tunapozungumza kwa habari ya nuru ni kama kitu kinaitwa kibali. Haleluya. Sasa hakuna kibali chochote ambacho kinasababishwa na mtu kuwa na tabia mbaya. Halo, watumishi wa Mungu, hivi ulishawahi kumwona mtu hana kibali alafu yani anacho kibali lakini ana tabia mbaya? Nyosha mkono. Ana kibali kwa watu wanampenda lakini anapiga piga watu. Nyosha. Haleluya. Kwa hiyo kibali chochote huwa kinaendeshwa na tabia. Wangapi wananielewa? Wangapi tunaelewana vizuri? Tunaelewana? Mimi kuna mahali naenda, unatakiwa unielewe, unatakiwa unielewe, unatakiwa unielewe. Kwa hiyo sasa maana yake mmeuona umuhimu wa siku ya kuzaliwa. Mmeuona? Kwa hiyo siku ya kuzaliwa ni siku ya muhimu sana, nyewe wanawake ambao mnazaa watoto. Kwa sababu mtoto yuko tayari kupokea chochote kile kinachomuhusu yeye. Tabia ndio anazaliwa pale, anapokea, yuko tayari kupokea. Yuko tayari kufanyaje? Sasa wachawi wanachokifanya, wakijua mama fulani anajifungua siku hiyo, kwa sababu wachawi tatizo lao huwa wanajua anga likoje, yaani wao wanajua anga la leo watoto wanaozaliwa ni wa aina gani. Unanielewa? Yaani wachawi wote wanajua ya kwamba watoto wanaozaliwa leo ni watoto wa sehemu gani na watafanya nini na kazi yao ni ipi katika dunia hii. Hebu nisomee Mathayo 2 tuone Yesu alikuwa anazaliwa. Nisomee Mathayo 2, nasemaje? Aha, inasemaje Mathayo 2?
Biblia inasema
Aha.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode,
ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki
tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema,
walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa
yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki.
yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Sikia, ishia tu hapo hapo kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawa mamajusi ni watu ambao walikuwa, mamajusi hao ni watu ambao ni kama wachoma nyota ambao walijua kabla mtu hajazaliwa, wanaangalia kwenye anga. Je, siku hii ni kwa ajili ya kuzaliwa nani? Umeelewa? Walipoangalia wakaona ya kwamba ise leo anayezaliwa ni mfalme wa Wayahudi. Hivi unajua wakati yule mama Maria anaenda kumzaa Yesu, wakati anaenda kumzaa Yesu, anatoka anaenda kumzaa Yesu, Mariamu alitangaza labda kwa ndugu zake, kwa sababu mamajusi ukisoma labda Biblia ingesema mamajusi ni ndugu zake na Yesu au shangazi yake na nani, lakini walikuwa hawana undugu wowote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walikuwa hawana undugu kabisa, hawakuwa na undugu wowote, lakini walipata taarifa ya kwamba kuna mtoto anafanyeje, anazaliwa.
Wowote. Anazaliwa.
Lakini wakawa wanajua yule anayezaliwa ni mfalme wa kina nani? Jamani, sikilizane. Hey, sikilizane, hiyo nani, hiyo joto kweli inasumbua. Tuchange hapa tununue feni moja ikae hapo. Feni tukimaliza ibada hapa tutafanya tangazo la feni. Feni moja inauza shilingi ngapi? 50,000. Haya, tunataka feni moja ikae hapo katikati, ya pili tupate tatu.
Hapa Kitunga baada ya ibada. Mchapie Yesu makofi ili mwache. Haleluya.
Amen.
Etanua hata zile nani, moja tuweke hapo katikati iwe inazunguka hivi. Nyingine tutaweka hapo, nyingine tutaweka hapa mbele inazunguka hapa. Maana yote. Sasa nisikilize. Nisikilize vizuri. Kama majusi walijua taarifa za kufanyeje, za kuzaliwa Yesu kabla hata Mariamu hajatangaza. Nisikize vizuri. Kumbe wachawi kabla mtu hajazaliwa, kabla mtu hajafanyeje, wanakuwa na taarifa ya kwamba kwenye familia fulani kuna mtoto anafanyeje, anazaliwa.
Hajazaliwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kama huyo mtoto kuna kitu alichokibeba kikubwa, wanamuwai, wanamchukua. Yaani wewe unazaa mtoto ukifikiri umezaa mtoto, kumbe haujazaa mtoto. Kwa sababu wanajua kabisa huyu jamaa mbeba tabia za utajiri, wanasubiri anazaliwa. Ndio maana unashangaa tu akizaliwa, unashangaa tu anaweza akaja mtu ambaye inawezekana unamwamini au yoyote, anaenda pale kwa ajili ya kufanya kitu kwa mtoto. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu siku ya kuzaliwa ni siku ambayo imebeba hatima ya mtu, ambayo ni siku mtu anapewa majukumu.
Amen.
Hivi unaelewa?
Amen.
Yaani ukizaliwa ni siku ambayo Mungu anakupatia majukumu. Haya, umeanza kazi rasmi, nenda duniani kafanye kitu fulani. Katika ulimwengu wa roho, wachawi wanajua ya kwamba wewe utakuwa nani. Umeelewa Mama Jane? Yaani wachawi wanajua kwamba wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Ila challenge iliyopo, wewe hujijui wewe ni nani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kama hujijui wewe ni nani, maana yake sasa kama hujajua ni nani, maana yake sasa ni kwamba wachawi watatumia kile ambacho kiko ndani yako. Nimesema ni siku ya kupewa majukumu. Sasa kuna wengine wachawi wanakuja wanachukua kile cha Mungu ambacho ameweka wakati unazaliwa, wanaweka cha kwao. Ndio maana kuna mtoto mwingine unashangaa mzazi anamzaa mtoto hamuelewi. Hivi huyu mtoto ni wa kwangu, ametoka tumboni? Kumbe wakati huyo mtoto anazaliwa, kuna kitu kilicho. Bwana asifiwe sana. Umekuja na mtoto wako? Yuko wapi? Umemwona yuko wapi? Nataka niwatolee mfano hai. Maana mnaniangalia, wengine mnaniangalia kama nani. Najua shida ni kwamba nyinyi mnaniangalia, wengine hawanielewi, wana mimba tu wanatembea tu. Hawaji kanisani kusali, wanatembea tu. Ukimwambia njoo usali hutaki. Nataka niwafundishe kwa mfano. Ingawa sio vizuri. Mweke hapa. Mtoto alikuwa amelala. Si umemuona huyu mtoto? Jamani, mnamuona huyu mtoto? Mnamuona? Kaa naye hapo. Unatafuta kile kiti kizuri kile akae. Au ile nani iko wapi ile kile kiti cha hivi? Hebu kile kiti. Wakati nikiwa nafundisha haya mambo ya kiroho hamuelewaki. Hamuelewa? Yaani siku ya kuzaliwa inakuwa hivi na hivi, watu kuna wengine hawaelewi. Kuna watu wengine hawaelewi. Sasa mtakuwa serious na Mungu. Simuona huyu kijana huyu? Huyu kijana tulikutana naye jana kwenye ibada. Na bahati nzuri tukaomba naye. Lakini wakati tunaomba Mungu akanifunulia. Mnamuona yuko hapo, ila baba huyu ameteseka na mtoto wake mwaka ngapi? Wa 10 na. Huyu mtoto na miaka 10 na. Alipozaliwa huyu haishi na mtoto wake. Yaani mtoto alipomzaa akadaka. Ukienda hospitali hakuna tatizo.
Unanielewa? Nielewe. Siku ya kuzaliwa ni siku ambayo imebeba hatima ya watu wengi. Sasa nisikilizeni, msianze kuwaza hata mzazi kutia huruma. Niangalie hapa, Mungu atamuokoa, atamponya. Tunafanya process, yani Mungu atamfanyaje? Atamponya. Hebu mchapie Yesu makofi. Nisikilize sasa. Sasa utakuwa unanielewa vizuri. Maana kuna watu wengi. Kwa hiyo nimesema siku ya kuzaliwa Yesu anaachilia kitu kwako, yani kwa mtoto wako. Yaani huyo mtoto ambaye unajifungua, Mungu anaachiliaga kitu. Lakini pia wachawi wakiona, kwa mfano huyu mtoto neema alionao ni neema ya utajiri. Kuna watu wengine sasa hivi wanatumia huo utajiri, neema yake wanaitumia kujitajirisha. Unanielewa? Wakachukua mtoto wanaenda kumtumikisha huu mwaka wa 12. Jamani, ni process nzito sana kumtoa mtoto miaka 12. Kuna watu wanatumia nafsi yake, maana yake ni watu walishaji establish vya kutoa.
Ya kutosha.
Bwana asifiwe sana. Sasa uelewe. Sasa kuna wengine huyo fadhali huyo wamemweka hivyo, mzazi anajua. Lakini kuna watu wengine ni wazima kabisa ila walishaibiwa. Sasa dalili ya kwamba ni mzima unaibiwa, chochote kila unachokifanya hakifanikiwi. Yaani kuna watoto darasani anasoma mpaka anaweka miguu kwenye maji, haelewi chochote. Kwa maana yake ina uhitaji wa kukomboa siku yako ya kufanyaje? Na kuomba serious. Yaani sio kuomba tu from nowhere, yani unaomba. Yaani hapa kuna watu wengine akiomba anaangalia. Unaomba.